Wa Godbless Lema ambaye ameupeleka kwa mwenyekiti mstaafu wa Chadema Freeman Aikael Mbowe. Ameandika ujumbe mrefu kwelikweli. Huyu ameandika hapa, kwako Freeman Mbowe, kwa heshima, huzuni na uzito wa dhamira na kuandikia barua hii si kwa hasira, bali kwa mwangwi wa historia inayolilia uaminifu. Tulisimama nyuma yako kwa gharama kubwa kipindi chote ambacho tulikuamini kuwa kiongozi wa matumaini ya kizazi kilichojitoa kwa ajili ya Tanzania mpya ulipokuwa mwenyekiti wetu. Leo hii umetazamwa ukihudhuria mkutano wa serikali kuhusu dira ya maendeleo ya taifa, huku mwenyekiti wetu Tundu Lissu akiwa gerezani akikabiliwa na mashtaka ya uhaini, na chama chetu hakiruhusiwi kufanya siasa, na wanachama wetu wanapotea, wanateswa, wengine wameuawa, na bado hujatokea hata mara moja mahakamani wala kutoa neno la kukemea udhalimu huu unaoendelea mbele ya macho ya Watanzania. Tulikuwa pamoja nawe wakati ulipokamatwa na kushtakiwa kwa ugaidi na changamoto mbalimbali nyingi katika uongozi wako. Tulilia, tulipiga kelele, tulivunjwa, tukateseka, lakini tuliendelea kusimama kwa ajili yako kwa sababu tuliamini ulikuwa kiongozi wa haki. Leo unajibu kwa ukimya, ukimya usio na ujasiri, ukimya unagharimu damu nyingine isiyo na hatia. Akakoti maneno ya Wagalatia 6 mstari wa 7, Mungu hazihakiwi, kwa maana apandacho mtu ndicho atachovuna. Kaka, imekuwa ikisemwa kwamba unayo hasira dhidi ya baadhi ya maeneo ya maneno yaliyotamkwa na wanachama wakati wa uchaguzi wa ndani wa chama. Lakini je, unaweza kweli kuwa na hasira dhidi ya maneno hayo ya kawaida kuliko kuwa na hasira dhidi ya waliokufunga kwa kukuita gaidi? Je, unaweza kuwa na uchungu kwa wakosoaji wako wa ndani, lakini ukaishi kwa amani na wale ambao walikutesa na tunao washutumu kwa utekaji, mateso, vifo na dhuluma dhidi ya haki na utu? Ulikuwa mwenyekiti kwa zaidi ya miaka 20. Siwezi kuandika hapa majina ya watu waliopoteza maisha kwa sababu waliamini kuwa uongozi wetu ulikuwa na dhamira ya ukweli. Tumewazika karibu kila mkoa wa nchi hii, tumewasaidia majeruhi, tumewaokoa wachache gerezani, na wengi wao walipigania jina lako, waliamini katika mfumo uliouongoza. Leo hii je, tuseme nini kwa familia zao wakati wao bado wanalipa gharama ya mapambano? Wakati huo huo, hujawahi hata siku moja kusema au kuandika hadharani kuhusu mateso hayo yanayoendelea kwa Chadema na viongozi wake, haswa kesi mbaya inamkabili mwenyekiti wetu Tundu Lissu. Kama sauti ya damu ya Abeli ililia kutoka ardhini, ndivyo sauti ya mashujaa wa haki inavolia kila siku, ikitafuta si kisasi bali uaminifu wa dhamira. Hiyo ni Mwanzo mstari wa 4, amini sura ya 4 mstari wa 10. Anaendelea kwa kusema, kama tuliweza kuamka kwa ajili yako ulipokuwa kiongozi wa chama chetu, kwa nini sasa usiweze kusimama kwa ajili ya haki? Maana hata kama unapumzika siasa, lakini binadamu mwema hawezi kupumzisha dhamira yake juu ya haki na utu. Unafikiri ni sahihi kukosekana kwa andiko au sauti na uwepo wako mahakamani toka Lissu amekamatwa na kwa ajili ya wengine ambao sasa wako katika hatari kubwa? Chama ambacho wewe ni mjumbe wa kamati kuu hakiruhusiwi kufanya mikutano ya hadhara, vijana wake wanapigwa, mwenyekiti wake yuko jela na viongozi wake wanateswa, na bado hakuna neno kutoka kwako, hakuna kilio, na bado unaweza kushiriki hafla za serikali bila aibu. Nini kiko nyuma? Dhamira safi huwa haipumziki katika meza ya heshima ikiwa vunjiko la haki linapiga kelele mlangoni. Amekoti maneno ya Nelson Mandela. Anaendelea kwa kusema, kwa heshima na unyenyekevu wa historia tunakuomba usijitenganishe na damu ya mashujaa waliokuamini. Usikubali jina lako kuwa ukuta wa kusahau damu ya wale waliochinjwa kwa jina la mabadiliko. Usikubali kusimama upande wa utulivu bandia unaozima sauti ya walalia haki. Huu si mwaliko wa ugomvi, hii ni sauti ya dhamira, kilio cha kizazi kilichoumizwa lakini bado kinabeba matumaini kwamba kuna waliotumwa kusimama kwenye ufa wa taifa. Haki haipotei hata ikizikwa kwenye vumbi la kisiasa, huibuka tena Kwa sauti ya waliojeruhiwa. Na hata kama haukumbuki vilio vya waliopotea, kumbuka hili: mahali ambapo Tundu Lissu anateseka leo, Mahakama Kuu ya Tanzania, si mbali sana kama Dodoma ulipokuwa ukishiriki kwenye mkutano wa serikali. Ni safari ya dhamira tu inayotenganisha hatua zako na hatua ya haki. Ujumbe ni mrefu kweli kweli, amemaliza kwa kuzungumza hivyo, umeelewa vizuri. Kwa hiyo comment ni nyingi kweli kweli, kila mmoja amezungumza kwa upande wake. Wanasema umeongea kwa uchungu sana, Mbowe kaharibu, Mbowe kabomoa legacy aliyoijenga kwa miaka 20. Mbowe si kitu tena kwenye ulingo wa siasa za demokrasia ya Tanzania. Mbowe ni dalali, Mbowe alilamba asali. Mungu atakulipa Mheshimiwa Tundu Lissu na kuombea. Okay, huyu anasema Mbowe ana uwezo mkubwa sana wa kuvuta harufu ya pesa ilipo kuliko kiumbe yoyote duniani. Kwa hiyo comment zimekuwa ni nyingi kweli kweli, lakini huo ndio ujumbe ambao ameandika Lema kwa Mbowe. Mtazamo wako ni upi? Hii ni VOT Media. Hakikisha umesubscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.